Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Viongozi na wanachama wa UWT jimbo la Jang'ombe watakiwa kupinga kwa vitendo ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto ili kuwa na ustawi bora wa jamii. Wito huo umetolewa na Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo hilo, Ali Abdul Gulam Hussein, kwenye ziara ya uongozi wa UWT kwenye jimbo la Jang'ombe wilaya ya Mjini iliyofanyika katika tawi la CCM Matarumbeta, yenye lengo la kujitambulisha na kuwashukuru wanachama wa jumuiya hiyo kwa kuacha na kuwapa ridhaa ya kuongoza jumuiya hiyo kwa miaka 5 ijayo. Amesema endapo kina mama hao watasimama kidete kwenye kupinga vitendo hivyo, basi mwelekeo wa serikali zote mbili katika kupambana na vitendo hivyo utakuwa umefikiwa.
Taifa letu tuko katika mtihani mkubwa kwa sasa. Familia, mitaani, vitendo vya udhalilishaji kwa watoto, kwa kina mama, kwa kina baba. Tuende tukasimame kuyapinga haya. Lakini wakati mnaenda kufanya kazi hiyo, pia msisahau kueneza mazuri yaliyofanywa na viongozi wetu, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, pamoja na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! CCM oye! Kwa hiyo kina mama, sisi tunawaamini. Mkiwa majumbani kwetu, sisi ndo mnatutuliza, akili zetu zinapata kutulia. Kututuliza hoye. Kwa hiyo tunaamini kazi hii mnaiweza. Kazi hii mnaiweza. Kwa hiyo imani yangu kubwa mtakwenda kuzifanya kazi hizi ambazo nilizotoa nasaha fupi. Lakini pia tusisahau kwenda kuwahimiza wanachama majumbani kwetu, wanachama wale wa zamani na kuongeza wanachama wapya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mjini, Bi Blue Saleh Mbegu, amewasisitiza viongozi na wanachama wa jumuiya hiyo kujitolea kwa hali na mali ili kuimarisha jumuiya hiyo.
Mwembe Ladu tunafanya usafi, tuifanya pale, watu wengi hawakujitokeza. Tusemee hapa hapa jamani, watu wengi hawakujitokeza, lakini tulishukuru walokuwepo, walokuja kwa sababu ya masuala yetu UWT. Mimi naomba chonde chonde, unapokuwa una nafasi basi ujitokeze. Yale mambo yetu, tulienda pale Mwembe Ladu, tukaenda kwa wenzetu, wazazi wenzetu, maana ndio hospitali ya kipekee. Mpaka mwenyekiti naye kaiga akapenda, akaja pale, akaja kuwapa zawadi wazazi. Anasema nataka nione hospitali, watu wanakuja kuzaa tu na kuondoka. Hakuna Tanzania. Wenzetu wana ya uzazi, wana nini, wana nini. Lakini sisi tunao Mwembe Ladu. Tukaenda pale tukifanya usafi, tukawapa wenzetu Dettol, sabuni na mop. Hakuna kidogo, sio? Kwa mimi nakuombeni sana wajumbe wenzangu, viongozi wenzangu, mtu dharura zipo, maana binadamu unapanga hili linatokea jingine, si ndio? Lakini yanapotokea yale mengine, jitokeze tufanye ili jumuiya yetu iwe imara. Tunaposema UWT imara, uimara wake ndio huo.
Katika ziara hiyo mada mbalimbali ziliwasilishwa ikiwemo ya ulipaji wa ada iliyotolewa na mjumbe wa kamati tekelezaji UWT wilayani humo Lilian Grace Limo, na mada ya uanzishwaji wa miradi iliyowasilishwa na mratibu wa kuibua miradi Mwatima Yusuf Mbaru, ambapo wameeleza umuhimu wa ulipaji ada kwa jumuiya na chama pamoja na umuhimu wa uanzishaji na uendelezaji wa miradi kwa wanawake.
Tungoje kuombaomba siku zote, waheshimiwa watatukimbia kila siku. Leo kumetokea hili, inabidi tuombe, kesho kumetokea hili. Na kwenye chama kila siku miradi inaibuka au mambo yanatokea chungu nzima, haya na yale. Kwa hivyo nakuombeni ndugu zangu, tufanye miradi ili tujisaidie sie wenyewe. Mradi ukiwa mzuri na unakwenda, basi hata sie wenyewe unaweza kufikwa na shida ukasema nakwenda pale kwa katibu, katibu we mwenzio nina dhiki 1 2 3, kwa hivyo naomba mnisaidie shilingi 15,000 tu. Katibu atakuamini, si umo kwenye kikundi, Kwa hivyo atakuamini, na atakapokuamini unakwenda baada ya wiki mbili unakuja kulipa pesa za watu. Katibu atawajulisha wajumbe, basi maneno yanakwenda.
Katika ziara hiyo pia mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mjini alikabidhi vitendea kazi kwa ajili ya jumuiya ya UWT ngazi ya matawi, wadi na jimbo. Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.